Jua kali eh? Tupunguze maneno ama vipi? ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, shusha tanga, safari safari, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar mpya na waje. Nadhani leo tuiongezee kidogo. Tukisema na waje, semeni walete. Na waje, na waje, na waje, na waje. Asanteni sana, piga makofi kwanza kwa kazi nzuri mliofanya. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuanzia Oktoba, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu taifa, ndugu makamu mwenyekiti wa timu ya ushindi ndugu yangu Mansur Yusuf Himid, makamu mwenyekiti mstaafu wa chama chetu Babu Juma Duni Haji, hebu pigeni makofi zaidi Babu Duni. Mama zetu wapenzi, Mama Zainab, tuna wote wale Mama Zainab. Tuna mama yetu Mama Zainab aliyekuwa mke wa marehemu Mzee Ali Pandu. Tuna Mama Zainab anayemng'arisha mgombea wetu, si mnamwona anavyong'ara mgombea wetu? Waheshimiwa viongozi wengine wote, wanachama wenzangu na Wazanzibari, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kuungana na wote waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye siku ya leo katujalia tumeweza kukutana hapa kuzindua kampeni zetu kwa upande wa Unguja. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe vyote, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, nianze katika ujumbe wangu kwanza kwa kuwashukuru, kukushukuruni nyote kwa kuacha yenu yote na kuja kujumuika katika shughuli hii muhimu katika historia ya nchi yetu mwaka huu. Tunasema kwa niaba ya timu ya kampeni, asanteni sana. Tunajua hali ilivyo kimaisha, tunajua pia hali ya hewa, hasa kipindi hichi cha asubuhi, jua kali, lakini mapenzi kwa nchi yenu yamewafanya mmebaki kusikiliza ujumbe wetu. Tunasema asanteni sana. Ndugu zangu, mimi nimetakiwa kuja kueleza Wazanzibari kwa nini katika uchaguzi wa Oktoba 29 wanapaswa kumchagua Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuwa rais wetu wa Zanzibar. Inshallah rais wa awamu ya 9 ya Zanzibar itakayoanza mara baada ya Oktoba 29. Lakini kabla ya kufanya hivyo, Kuna jambo lilitokea, nilikuwa na azma ya kulisema jana Pemba, lakini kutokana na ufinyu wa muda nikaamua mimi kutozungumza Pemba. Siku ya uteuzi wa wagombea, wengi tulipata taharuki, au sio? Kwa sababu ilikuwa ni wazi palikuwa na njama za kumzuia mgombea wetu wa urais asiweze kukamilisha taratibu na kurejesha fomu zake. Na haya tuliyajua ndugu zangu, kwa sababu kama tunavyokuambieni hakuna hata mmoja wanalolipanga tusilijue. Mwanzoni, na nasema haya kwa sababu miongoni mwetu wako waliobeba propaganda na wao wakawa wameziamini. Nitaka niliweke sawa hili. Palidhaniwa mwanzo na wao kwamba tutarejesha fomu mapema wafanye figisu zao kwenye fomu zetu. Hatukuwapa fursa hiyo. Siku ile tumekwenda kuhakiki fomu. Kwa kawaida kuhakiki fomu hakuzidi muda wa saa moja. Timu yenu ya kampeni, kwa kujua njama hizo, hatukutuma mtoto katika kazi hiyo. Mkoa wa Kusini Unguja nilikwenda mwenyewe, makamu mwenyekiti wenu. Mkoa wa Mjini Magharibi tukamwachia Salum Bimani, na mkoa wa Kaskazini Unguja tukamwachia Isa Kheri, na kwa upande wa Pemba tukamwachia dhamana naibu katibu mkuu wetu Omar Ali Shehe. Tulichokishuhudia, walichagua mikoa miwili kutaka kutufelisha, na makusudi walichagua mikoa ya mbali, mkoa wa Kusini Unguja na Kaskazini Unguja. Kila kitu kimekamilika, wamehakiki. Tena msimamizi wa uchaguzi kwa eneo lililoko mimi Kusini Unguja anasema hii kazi imefanyika kitaalamu, lakini kadri tukenda tunaona anapunguza muda ili kutupotezea muda. Baadaye kamaliza anatuambia kazi hakiki yeye Kusini, lakini ati saini na muhuri wa msimamizi wa uchaguzi twende Koani kutoka Makunduchi. Hapo tukamwambia hatuwezi kufanya hivyo, lakini wakawa wanapoteza muda mpaka tumefika saa 8 bado fomu hawataki kusaini, Kaskazini Unguja na Kusini Unguja. Tunaamini lengo lilikuwa ni kutupotezea muda, tubakie pale tukisubiri saini ifike saa 10 ili muda wa kurejesha fomu uwe umemalizika. Ikaletwa hoja ya kadi za chama, tukaambia nyinyi mmehakiki kadi zenu za kura kwa mfumo wa simu, na sisi kadi zetu zote ACT Kiganjani zimo kwenye mfumo kama wenu, tuhakiki kwa njia hiyo. Hawataki. Kwa hivyo hili nilisema ni muhimu, nilisema palikuwa na mkakati, lakini hawa tuliwaambia siku zote wasicheze na vijana wa Maalim Seif. Kufika saa 8 nikampigia simu mwenyekiti mgombea, nikamweleza hali, tukashauriana, akanambia ondokeni, fomu watazisaini wenyewe makao makuu kama hawataki kuzisaini katika mikoa yao. Tukakanyaga gari Makunduchi, akakanyaga gari Isa Lokoko Kaskazini. Tumefika kabla ya saa 10 na kilichotokea mmekishuhudia. Wamekuja na maigizo na usanii wao, lakini walituambia wanatupa mpaka siku ya pili. Sisi tumewaambia hapa hapa, mkishathibitisha tunao mfumo mtazihakiki fomu zetu. Wamehakiki, wametupa hadi siku ya pili saa 3 asubuhi. Mliwasikia ni Sisi tumeondoka pale saa 11, saa 1 usiku kazi imekwisha, ikiongozwa na mwanasheria mkuu wa chama Omar Said Shaaban. Mpigieni makofi mengi sana. Kwa hiyo nasema hili nimetaka niliseme kwa sababu ndiye mlinipa dhamana, mlielewe badala ya propaganda ambazo zilienezwa. Wamejua kwamba tumedhamiria na tunawaambia ndivyo tutavyopelekeshana mpaka mtamtangaza mshindi mwaka huu na mtamwapisha chaguo la Wazanzibari inshallah. Tumeelewana eh? Sasa nifanye kazi ambayo nimetumwa. Ndugu zangu, uchaguzi wa mwaka huu Mheshimiwa Othman aliutangaza akasema huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar, na hilo ndilo lililiopo. Na ujumbe wangu huu au ujumbe wetu huu, sizungumzi na nyinyi tu ACT Wazalendo hapa, na nazungumza na Wazanzibari kote walipo wanaotusikiliza, wakiwemo viongozi na wanachama na wafuasi wa CCM ambao wamemchoka bwa mdogo. Kazi ya kuinusuru nchi yetu Zanzibar si kazi ya ACT Wazalendo peke yake. Ndugu zangu, uchaguzi huu sisi tunauchukulia na tunautafsiri kwamba ni uchaguzi utakaoamuliwa na hoja tatu. Tumeelewana? Hoja ngapi? Hoja ngapi? Tatu. Na hizo hoja ukizingatia ndo zinapaswa zikuongoze mpiga kura wa Zanzibar. Utapokuwa kwenye chumba cha kupigia kura, ujiulize, uiulize nafsi yako kwamba nani anafaa kupewa nafasi ya kututoa hapa tulipo. La kwanza, ndugu zangu, uchaguzi huu ni kipimo cha watu wawili kwenye nafasi ya urais, lakini vipimo hivyo vinakwenda mpaka kwenye uwakilishi, mpaka kwenye udiwani, mpaka kwenye ubunge, hata kwenye kuchagua rais wa muungano. Lakini kwa sababu niko katika kampeni za uchaguzi wa rais wa Zanzibar, nazungumzia mahsusi nafasi ya rais wa Zanzibar. Hoja ya kwanza, tuna chaguo baina ya mtu ambaye ni mzalendo na ana utiifu na uaminifu kwa Zanzibar na mtu ambaye uzalendo wake, utiifu wake, uaminifu wake ni kwa maslahi yake na watu wake. Tumeelewana? Ni uchaguzi baina ya mtu ambaye uzalendo wake, utiifu wake, uaminifu wake ni kwa Zanzibar na Wazanzibari, na mtu ambaye uzalendo wake, utiifu wake, uaminifu wake ni kwake mwenyewe na watu wake. Hilo la kwanza. La pili, uchaguzi huu ni chaguo baina ya uwajibikaji na ufisadi. Tumeelewana? Ni chaguo baina ya kupata rais atakayeweka heshima ya uwajibikaji wa serikali kwa watu wake, au mtu atakayeendeleza ufisadi wa kuwakamua wananchi wanyonge maskini wa Zanzibar, akijinufaisha yeye na watu wake, akiwaacha Wazanzibari wanateketea. Na la tatu, uchaguzi huu Uchaguzi huu ni chaguo baina ya maisha mazuri kwa wananchi wote wa Zanzibar, tuishi kama watu, au maisha mazuri kwa familia moja na masahiba zao na marafiki zao na watu wao. Sijui mnanielewa? Sasa naomba nianze na hili la kwanza. Nimesema hoja ya kwanza ni chaguo baina ya utiifu, uaminifu na uzalendo kwa Zanzibar na utiifu na uaminifu na uzalendo kwa maslahi ya mtu binafsi na watu wake. Nikuulizeni Wazanzibari, nani ana shaka na uzalendo, uaminifu na utiifu wa Othman Masoud kwa Zanzibar? Nani ana shaka nao? Mheshimiwa Othman katuthibitishia mara kadhaa. Mimi ni mwanafunzi mkubwa wa Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Mnanijua na wenzangu tulivyosimama katika kuitetea nchi hii, lakini katika maalumati, katika elimu na maarifa, hoja za kusimamia haki za Zanzibar zaidi ya 70% ni kupitia nondo kwa miaka zaidi ya 15 tulizozisoma kutoka kwa Othman Masoud Othman. Mimi nilisoma waraka wake mmoja, nadhani ni zaidi ya miaka 20 pengine nyuma, yeye atakuja kutuambia zaidi. Alitoa waraka katika semina ulioitwa Maswali Yasiyo na Majibu Kuhusu Muungano. Tumeutumia sana na kaandika nyaraka nyingi, lakini nyaraka inawezekana labda kwa watu wanaosoma, si kwa wewe mwananchi. Kwa wewe mwananchi nikuulize, nani hakuona ujabari, uzalendo, ujasiri wa Othman Masoud katika bunge la katiba 2014, wakati ambapo nchi ilitaka uamue baina ya kujali posho za bunge la katiba au maslahi ya nchi? Wakati ulitaka uamue kwamba wewe unajali maslahi yako au maslahi ya nchi. Othman Masoud Othman alisimama kuhukumiwa, akasimama na Zanzibar yetu. Mnalikumbuka, ukiondoa vijana wadogo, mnalikumbuka tifu la 2014. Wazanzibari tulivijari, tukasema hapa sasa ndipo pakupata haki zetu ambazo tumezinadi kwenye majukwaa miaka nenda miaka rudi, haki ambazo zimegharimu maisha mengine uhai wa mtu, mengine maisha ya kisiasa ya viongozi wetu wengi wa Zanzibar. Mzee Karume ambaye ndiye aliyesaini hati ya muungano kuingiza Zanzibar katika muungano mwaka 64, yeye mwenyewe alifika pahala akatanaba mwaka 1971, akaliongoza Baraza la Mapinduzi lote, akawapandisha ndege wakenda Dar es Salaam kumkabili Julius Nyerere, kumwambia hivi tunavyokwenda sivyo tulivyoahidiana, tunataka mabadiliko katika mfumo wa muungano. Haya ndugu zangu, yameandikwa na watafiti na nyaraka zipo. Nyerere kama kawaida yake akawaambia haya ndio mnayoyataka. Mzee Karume akamwambia waulize wanaume nilokuja nao.
Wakaulizwa, haya ndio mnayotaka? Wakasema ndio. Akaagiza wale wa sekretariat ya baraza mawaziri izikusanye zile nyaraka walizokuja nazo, akaambia haya wakati wake bado. Lakini kilichotokea nini? Baada ya mwaka mmoja mzee Karume akauawa tarehe 7 Aprili 1972. Akaja mzee Jumbe. Binadamu tunafanya makosa yetu, lakini hatimaye mzee Jumbe akatanaba na mwaka 83 akasimamia process, utaratibu wa kutaka mabadiliko katika muungano ili kurejesha haki za Zanzibar, kuivua Tanganyika koti la muungano, tuwe na muungano wa shirikisho la serikali tatu. Alichokipata ni kwenda kuuzuliwa Dodoma. Rais wa Zanzibar tuliomchagua Wazanzibari akenda akauzuliwa nje ya nchi yetu, na baadaye akawekwa kizuizini kwa muda mrefu nyumbani kwake, house arrest. Akaja marehemu Maalim Seif, yeye alikuwa waziri kiongozi, lakini hakuna asiyejua juhudi zake kuipambania Zanzibar. Kipindi chake ndicho alichosimama tukaandika katiba mpya ya Zanzibar mwaka 84 ambayo ndio inatumika mpaka leo. Akaanzisha bendera rais wa Zanzibar, akaanzisha nembo ya Zanzibar, akaingiza ndani ya katiba ya Zanzibar kifungu cha kumtambua Mzanzibari, na ikatungwa sheria ya kumtambua Mzanzibari na mengi mengine. Lakini ndani kwenye vikao wakati wa chama kimoja huko akawa anatetea haki za Zanzibar, yeye na wenzake sita, jumla yao saba, wakafukuzwa mwaka 88, na baadaye mzee wetu wakamweka ndani miaka 3 kinua miguu, tena kwa amri ya Nyerere, sababu alikuja kufanya ziara. Mimi nakumbuka akisema yeye alikuwa anawaita wachochezi, hawa wachochezi wadhibitiwe. Na baada ya hapo kila mmoja akapata msukosuko kwa namna yake, hata wale ambao wengine walihasimiana na sisi, lakini kwenye la muungano walisimama wakapata misukosuko kwa namna tofauti. Yalimkuta hayo Dr. Salmin, yakamkuta hayo Dr. Amani Karume. Hiyo ndio historia yetu ya Tanzania. Sasa tumekwenda katika bunge la katiba tukasema hapa ndo pa kupata uamuzi. Mnakumbuka tulikubaliana kwa pamoja hapa, au hamkumbuki? Sote kupitia baraza la wawakilishi. Tulipofika Dodoma, wenzetu wakafanya nini? Wakafanya nini? Wakaufyata. Sisi tulipoona hakuna mwelekeo, tuliokuwa wanasiasa wakati ule, tukaondoka bunge la katiba. Lakini ulipofika wakati wa maamuzi Oktoba, Mheshimiwa Othman Masoud Othman alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali, akaambiwa awepo. Wakafanya usaliti wao, akatoka kwenye kamati ya uandishi, akaambiwa arudi kupiga kura ili watimize kura zao za Zanzibar, kwa sababu zilikuwa hazitimii. Akaambiwa apige kura ya siri, akasema kwenye haki za nchi yangu Zanzibar hakuna siri, napiga kura ya dhahir, Wazanzibari wanitambue. Huyo ndo mzalendo wa Zanzibar. Akapiga kura ile peke yake, sote tumetoka, wamemkabili wote pale. Mnakumbuka mpaka picha ziko mpaka leo hali ilivyokuwa. Kazungukwa na walinzi, lakini mwanamme wa shoka, mwana kindakindaki wa Zanzibar akasema mimi na Zanzibar. Sasa jiulizeni, katika bunge lile lile la katiba bwa mdogo alikuwemo. Kuna klipu yao moja huisambaza, unamkuta anabembeleza, tugaiwe haki ya mikopo, tugaiwe hichi, tusaidiwe hichi, Kirekebishwe. Wewe kama kweli una utiifu kwa Zanzibar, ungesimama ukanguruma kama tulivyonguruma Zanzibari, kama alivyofanya maamuzi Mheshimiwa Othman Masoud. Na katika hilo naifunga hoja hii, katika hilo tizameni miaka mitano hii ambayo hatukumchagua, kakaa kwa nguvu, kwa gharama ya damu za Wazanzibari wasiokuwa na hatia. Mmemsikia miaka yote mitano hii, na walikuwako nyuma yake viongozi marais kutoka CCM wakatetea haki za Zanzibar. Yeye mmewahi hata siku moja kumsikia anazungumzia haki za Zanzibar kwenye muungano? Mmemsikia? Anatufaa huyu kutuongoza? Anatufaa huyu? Mwanamume wa shoka ambaye hatafuni maneno kwenye haki za Zanzibar, na ndio rais anayefaa. Tutakwenda kumpigia kura wa Zanzibari sote bila kujali vyama vyetu, ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman inshallah. La pili, hili nitalisema kwa ufupi kwa sababu linakuja kwa mchanganuo mkubwa kuanzia Jumanne inshallah. Mwambie la pili, chaguo letu ni baina ya uwajibikaji na ufisadi. Nani hajashuhudia ufisadi wa kutisha katika miaka mitano hii? Mifano ya dhahiri mmeisikia karibuni. Leo unajenga banda lile la Chuini pale, ati banda lile ni bilioni 43. Tena wanatangaza wenyewe bilioni ngapi? Bilioni ngapi? 43. Haya, mnaoingia sasa hivi tupeni nafasi tuzungumze sasa. Kwa hivyo jiulize wewe, bilioni moja ni milioni 1000. Ukisema bilioni 43, maana yake wewe umetumia milioni 43,000 kujenga banda lile la Chuini pale. Hivi ndivyo fedha zilivyofisidiwa. Nimetoa mfano mmoja, lakini ukenda kwenye uwanja wa Amani ni hayo hayo. Ukenda kwenye ubinafsishaji na mambo ya bandari ya Zanzibar ni hayo hayo. Ukenda kwenye ubinafsishaji wa kutoa huduma uwanja wa ndege ni hayo hayo. Ukenda kwenye ujenzi wa barabara ni hayo hayo. Ukenda kwenye nyumba zilizouzwa Mji Mkongwe ni hayo hayo. Ukenda kwenye ukodishaji wa visiwa ni hayo hayo. Ukwenda kwenye shirika la umeme ZECO, mnaongezewa bei ya umeme kila siku wananchi kwa sababu ya ufisadi, ni hayo hayo. Ukenda kwenye mamlaka ya maji ZAWA ni hayo hayo. Bima ya afya hayo hayo. Hata uendeshaji wa hospitali zote wanadhalilishwa wafanyakazi wetu, wameletwa wageni wanalipwa zaidi kuliko Zanzibar, watu wanatia chao mfukoni. Kumeanzishwa bima ati ya lazima ya wasafiri wanatalii wanaoingia dola 44 kwa kichwa, ni hayo hayo. Wizi, wizi, wizi wa kutisha. Tuliwaambia kwamba mtu katika mradi mmoja anapiga kisu kimoja bilioni 40 kama mchezo tu. Haya lazima tuyafikishe mwisho. Na ndugu zangu wa Zanzibar, kama mlikuwa mnataka ushahidi yale tulikuwa tukiyasema miaka yote kwamba nchi hii si masikini, mwananchi wa nchi hii, haya aliyosema Babduni, si wa kuishi akawa hana chakula chake. Huu ndio ushahidi kwamba fedha zipo, lakini fedha zinajazwa katika matumbo ya mafisadi waliokuja kuchukua utawala kwa mabavu, kwa nguvu, kwa gharama damu ya Zanzibari, kwa kuigeuza Zanzibar kwa mlango wao wa duka. Lakini kinyume chake, miaka mitano hii mmemsikia kwa uwazi kabisa Mheshimiwa Othman Masoud Othman akiuanika ufisadi, akidai uwajibikaji. Lakini mimi nikuulizeni katika hili nilifunge, Mheshimiwa Othman katumika ndani ya serikali zaidi ya miaka 28 akishika nafasi kubwa kubwa. Kishakuwa katibu mkuu wa wizara, naibu mwanasheria mkuu, kawa mkurugenzi mkuu wa mashtaka, kawa mwanasheria mkuu, na sasa hivi kawa makamu wa kwanza miaka minne. Mmewahi kusikia tuhuma zozote za ufisadi kwake? Chumba cha pua anafata mle mle alimopita Maalim Seif. Tunataka rais mwajibikaji, hatutaki rais fisadi katika visiwa vyetu. Kwa hivyo hilo la pili linalokwenda kudefine uchaguzi huu, na hili halina chama, manake dhiki tunazipata sote. Haichagui ACT, haichagui CCM, haichagui asiokuwa na chama. Kwa hivyo katika hilo vile vile tunawaambia bwa mdogo, ufisadi uliousimamia miaka hii umetuchosha. Tarehe 29 Oktoba tunauhitimisha ufisadi na tunakuhitimisha na wewe, urudi ulikotoka, utuachie nchi yetu na Rais Mzalendo Othman Masoud Othman atusimamishie uwajibikaji. La tatu, nimesema hili la ufisadi leo nimepita kwa jumla, lakini mnaikumbuka ahadi yangu, au sio? Pale viwanja vya Kisongo, Mapinduzi Square, niliwaambia kila mkutano mmoja tutachambua ufisadi mmoja. Hasa jiandaeni, tegeni masikio, siku hizi dunia ndogo, tukiweko Pemba utaweza kusikia, tukiweko Unguja utaweza kusikia. Kuanzia Jumanne inshallah naanza kazi hiyo ya kuanika moja baada ya jingine. Na yeye kawa analialia humu kwenye mikutano yake, kashika kwamba tukatangaze sera, tusizungumze watu binafsi. Sisi hatuzungumzi watu binafsi, tunazungumza ufisadi wa rasilimali fedha za walipa kodi wa Zanzibar. Ni haki yetu kuzizungumza. Kama ni ya ubinafsi tunayajua mengi sana. Hata siku moja hujatusikia kuzungumza maisha yako binafsi, hatujawahi kuzungumza mtu binafsi, lakini ya ufisadi, haya ni fedha za walipa. Na katika hili ndugu zangu, katika hili tumfundishe huyu nadharia ya uchaguzi. Mnapokwenda katika uchaguzi, utakuwa na chama kinachotawala na ambaye anapigania aingie katika uongozi. Katika kampeni, chama kinachotawala kazi yake ni kutetea rekodi yake na kisha kusema kitafanya nini. Chama cha upinzani kazi yake ni kuonesha maovu na uchafu na uvundo wa serikali iliyokuwepo na kisha kusema kitarekebisha vipi kwa kufanya kitu gani kikiingia madarakani. Hayo ndio tutakayofanya siku hizi. Kama huyawezi, tafuta mapema pempa za unepi, jiandae katika siku hizi. Tumeelewana? Kwa hivyo hilo la pili. Na la tatu la mwisho, la tatu la mwisho, tunakwenda kudefine uchaguzi huu baina ya kutafuta maisha mazuri anayostahiki kuishi mtu katika nchi kwa kila Mzanzibari upande mmoja, au kutafuta maisha ufahari, anasa ya mtu na familia yake na masahiba zake kwa kuitumia Zanzibar na kuwakanyaga wanyonge na maisha yao. Na nimesema ndugu zangu, katika hili halina chama. Miaka mitano hii nani hakuziona idhilali za serikali hii? Mafisadi wanaopewa dili wanalindwa, mwananchi masikini ndio anayekandamizwa. Si waendesha teksi, si waendesha gari za utalii, si mama ntilie, si bodaboda, si mwenye duka la tungule, si mwenye duka la rejareja, si mkulima, si mtu mwenye ardhi yake, si mvuvi. Hakuna ambaye hakupigwa katika miaka mitano hii.
Kazi yetu ni kukamuliwa kila siku tozo na kodi mpya. Uongo kweli? Sasa ungetegemea miaka mitano hii, na yeye anajinasibu na kujisifu, lakini nakuzenye kimebadilika nini miaka mitano hii? Unatutajia maghorofa, hivyo kazi ya rais ni kuwa mkandarasi. Lakini maghorofa haya yamemnufaisha nini mwananchi wa Zanzibar? Ikiwa wewe kama alivyosema Abduni, kila mtu analia njaa. Na ingelikuwa njaa kwa wananchi wote ukasema nchi nana kama nchi Mwenyezi Mungu kalikaipa kila neema, nchi tajiri kwa rasilimali, lakini watawala mafisadi wanatumia utajiri huo kujinufaisha wao, familia zao, mashemegi zao, wakwe zao na marafiki zao. Na tazameni nyie, mnamuona katika saka hizo nilizozitaja, mnamuona Mzanzibari mwana kindakindaki? Hamumuoni. Leo familia imeshika kila kitu, kila kitu. Wewe mwananchi una mahanika. Na katika hili niwaambie, mpaka wengi hatuna ajira. Vijana wamesoma wamebakia majumbani, maisha magumu. Wazazi waliojinyima wakasomesha watoto wao ili waje wanyanyue katika maisha yao, wametumia walichotumia kusomesha watoto, wamebakia ndani wanangoja kufunua kawa alichopika mama, hakuna msaada anaoleta kwa sababu hana ajira aliyoipata. Kinyume chake, mmeona miaka mitano hii ajira za Wazanzibari wanatolewa wasiokuwa Wazanzibari kuja kupewa nafasi hizo. Wazanzibari wao kazi yao ni kusagwa kila pahala, ondosha darajani, vunja vibanda vyao vya biashara, vunja maduka yao, hamisha hichi, hamisha kile, chukua ardhi kila pahala, unamfukarisha wananchi wa Zanzibar. Sasa mnataka kuendelea na rais wa namna hiyo nini? Mnataka kuendelea na rais wa namna hiyo? Anazungumzia neema, kumbe neema alizozungumzia ni zao na familia. Na watazameni maisha yao, tizameni biashara zote walizozishika. Serikali nzima imegeuzwa mlango wao wa duka. Tunachagua baina ufisadi huo na maisha hayo ya dhiki uliokuwa nayo na kumchagua rais ambaye ana ajenda kamili ya kutunyanyua sote Wazanzibari kwenda katika maisha aliyoyataka marehemu Maalim Seif, Singapore ya Afrika, Zanzibar kuigeuza inshallah. Na inawezekana ndugu zangu, tumeshafanya hesabu na bajeti ya kila kitu. Hayo atakuja kueleza na kuyafafanua kwa kina. Kwa hivyo, la tatu, tunachagua baina ya kuchagua rais anayejineemesha mwenyewe na familia yake na mashemeji na wakwe na masaiba zake na wapiga dili wengine, na rais anayekuja kuweka nidhamu ya nchi, kila mwananchi kutononoka maisha yake. Katika hilo tunamwambia 29 Oktoba tunakwenda kukuweka upande wewe na genge lako, tunamchagua rais mwenye mapenzi ya Wazanzibari akayanyanyue maisha ya Wazanzibari. Mko tayari Wazanzibari? Sasa nataka nimalizie na nukuu kisha niteremke juu ya jukwaa baada ya kumleta mgombea. Ndugu zangu, haya niliyoyasema, na leo nimesema leo ni siku ya kuweka ramani tu barabara. Mambo hasa kila ukisikia mkutano sogea uje usikie uchafu wao, kisha tukupe matumaini ya maisha mapya kuanzia tarehe 29 Oktoba inshallah. Lakini haya niliyoyasema haya, ndugu zangu, yalikuwa ndo malengo ya kupigania uhuru wa nchi hii. Na hii nukuu nitakayosema nimeshainukuu sana na naipenda sana, sababu ilikuwa ndo msingi wa wazee wetu walipokuwa wakipigania uhuru. Tujiulize, haya yapo katika miaka mitano ya bwa mdogo huyu? Katika ilani ya uchaguzi ya chama cha Afro Shirazi ya mwaka 1961, kwenye uchaguzi wa mwaka 61. Kwenye ilani ile, utangulizi wa ilani uliandikwa na marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Yale aliyoandika mle ndio haya leo tunazungumza tena, kwa sababu hatukufika popote. Waliweka misingi, wamekuja mafisadi wameporomosha misingi yote. Anasema nini Mzee Karume kuhusu uhuru ambao walikuwa wanaupigania? Anasema uhuru ndio msingi wa siasa ya chama chetu, unachanganya bila shaka kumalizika kwa serikali ya kikoloni na mwisho wa utawala wa nje. Leo sisi hatutawaliwi hapa, hatutawaliwi hapa, hakuna utawala wa nje hapa. Aliyoyasema Mzee Karume yametiwa kapuni. Anaendelea Mzee Karume anasema, kadhalika uhuru unakusanya ukunjufu kutokana na ujinga na haja zisizokwisha. Uhuru wa kuwa na pato la kumwezesha mtu kuyatekeleza yaliyombidi, kustarehe na kuwa mtu. Uhuru wa kuishi kama mtu katika nchi yake. Nakuulizeni, kuna mtu mwenye pato la kustarehe katika nchi au ni pato la kuhangaikia kijio tu kila siku na hukipati? Kuna mtu anayeishi kama mtu katika nchi yake? Wanaishi wao na familia zao, wamewageuza wananchi wote manamba katika nchi. Anaendelea Mzee Karume, huo ndio uhuru ambao daima tukiutaka, huu ndio uhuru ambao daima tuupigania, huu ndio uhuru ambao tumejitolea kuutumikia, na siku zote tutautumikia kwa nguvu zetu zote na kwa uwezo wetu wote. Na hiyo ndio ahadi chini ya Rais Othman Masoud kwenu nyinyi Wazanzibari kuanzia Oktoba 29 kwenda mbele inshallah. Anamalizia Mzee Karume, anasema kwenye utangulizi wake, tunadhani kuwa kila mmoja wetu katika visiwa hivi aendelee mbele kwa mujibu wa uwezo wake. Yaani ule uwezo wako ndo utafsiri kilele cha kufika katika kupiga hatua mbele ya maisha yako. Kwa hivyo anasema tunadhani kuwa kila mmoja wetu katika visiwa hivi aendelee mbele kwa mujibu wa uwezo wake, jambo ambalo ni gumu, lakini kabisa si jambo lisilomkinika, yani si jambo lisilowezekana. Na iwapo wewe, Mzee Karume anawaambia mwaka 61, na iwapo wewe kilillahi huyapingi haya tuliyoazimia, na wewe mwenyewe ndiye uwezaye kujua, basi tafadhali karibu uungane nasi, twende pamoja na kuutia mkononi huu uhuru. Mwisho wa kunukuu. Sasa ndugu zangu, nimeinukuu tena leo, nawaambia Wazanzibari, ikiwa haya tuliyosema huyapingi na kilillahi unayataka, hakikisha tarehe 29 Oktoba, kama una chama chako baki na chama chako, lakini amua kwamba 29 Oktoba ni siku ya kuinusuru Zanzibar chini ya Mzanzibari atayepita mle mle ambapo wazee wetu wanataka kupita, Rais Othman Masoud Othman. Wazanzibari tuko tayari kumchagua Othman Masoud? Tuko tayari kumpumzisha bwa mdogo? Hatujachoka na ufisadi, hatujachoka na kutawaliwa, hatujachoka na maisha ya dhiki. Tunautaka mwanzo mpya, tunataka kuishi kama watu katika nchi yetu. Hakikisha tarehe 29 Oktoba kura yako ni kwa Othman Masoud Othman, kuvaa viatu na kutupeleka kwenye Singapore ya Afrika aliyotuahidi marehemu Maalim Seif. Watakaomchagua Othman Masoud naomba mkono juu. Watakaomchagua Othman Masoud mkono juu. Watakaomchagua Othman Masoud mkono juu. Teremsha mkono.